Na jamii ya Waislamu katika eneo la Bungoma Kaskazini inaitaka idara ya ardhi nchini kuingilia kati na kuwarejeshea kipande cha ardhi kinachodaiwa kunyakuliwa na bwenyenye mmoja ambaye aliweka ua kwenye eneo hilo la kuabudu kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Kulingana na Sheikh Mohamed Ramadhani ambaye pia ni mwenyekiti wa shirika la Sauti ya Muislamu, kipande hicho cha ardhi ambacho kina msikiti wa Mukuyuni kwa zaidi ya miaka 25 kimenyakuliwa, hatua ambayo imewanyima haki yao ya kuabudu.
Bwana DCC alisupervise kuzingira hili jengo bila mwelekeo au bila maagizo ya mahakama, na tunataka kudai haki itendeke kwa sababu tunajua kuwa kuna chapter 6 ya katiba yetu ambayo inasema leadership and integrity should be upheld while in office, kumaanisha Bwana DCC Philip Koima amevunja hiyo sheria.
Tunalilia serikali itusaidie hili jengo letu, tuko na dokumenti zote za kulimiliki, na hapa tu ndio sisi tulikuwa tumetegemea kuabudu.
Nimekuwa nikifuatilia makaratasi ya Muslim Community Bungoma North na nimekuta kwamba wako na karatasi zao ambazo zinaonyesha kwamba jengo ambalo wanatumia hao ni wamiliki.